Mtoto tunarudi sisi sote, ama urudi kwenu uache mtoto. Si mtoto ni wangu? First of all, ni mimi ndo nimelea huu mtoto mpaka hiyo age yako, si wewe umemlea. Juu hatungefanya DNA test tano, Morris angeruka mtoto. Juu alisharuka. Ilibidi nitafute dondo tufanye DNA test ndo Morris akubali mtoto ni wake. So how comes mtoto ulisharuka for the first time, sasa hivi unang'ang'ania ukisema ati oh, unataka unaenda kwao na mtoto wa nani? Ha? Tunaenda sisi sote, kama ni tunaenda na mtoto, ndio tunaenda sisi sote nao. Second, jua sina ball. Sijui mbona unashinda kulalamika kwa hii kamera ati niko na ball. Sina ball, ama tufanye pia proof ya hiyo ball itawaka. Tujuane kama niko na ball. Juu hapa tutaamini, sijui tuamini Lorin, sijui tuamini Obinna. For the camera itabidi sana tufanye proof ya ball. After tushafanya proof ya kujuana nilienda kwa kina Obinna. Tufanye proof ya ball. Yeah. Niko tayari.
Hebu tufanyie proof wewe.
Prove labda tu wazazi wakuja kwa mfano ama tuende hospitali wote.
What's up, what's up watu wangu, kwa wale wastani, nataka kucheza na class, nataka kucheza na economy, nataka kucheza na mfuko, nataka a big machine, German machine, BMW iko hapa hivi, an amazing car, you can get this at a very affordable price. Kuna wale wanasema Stano, nataka gari ya chini ya 700,000 na nataka a big machine, ni BMW ndio hii hapa hivi. Sasa you have nothing to worry, you understand? Kuja na 750 nikupei gari sawa sawa, na hiyo ni bei yako peke yake.
Offer, offer, offer.
Jiamini is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Hodari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. And so, ladies and gentlemen, karibuni sana. Of course, this is Pastor Show, of course, your number one, the most beautiful channel. Hapa hivi mambo huchemuka sana eh? Kwa wapenzi wa properties, mumeona hapo hivyo, just after the end of the video, ziko hapo hivyo zote. We have a house in Thika, actually is located around Salama. Kwa wale wenye wanajua pale hivyo area Landless hapo hivyo, very prime. Hiyo nyumba tunauza kwa bei very moderate eh. Sitakwambia ni bei ya chini kwa sababu hapo hivi we don't do cheap things. Of course you know cheap is expensive. Sawa sawa. Pia kwa wale ambao wanasema oh, Stano nataka nyumba ya ushago, tuko nayo pale hivyo Ol Kalou. Actually it's only 10 minutes. 10 minutes from Ol Kalou town eh. Pale panaitwa Ndimi. Ndimi pale hivyo Ol Kalou eh. Na shamba nyumba iko seated on slightly above 1 acre, slightly above 1 acre. Actually tukipima vizuri inaweza kuja hapo hivyo around 1.5 acres, na nyumba is a big house, big big house iko pale hivyo Ndimi, Ndimi, na nyumba ina go for a good price. Of course pricing is best pale hivyo, so reach me kwa hiyo namba iko hapo hivyo. Hizi vitu mtakuwa mnazipata pale hivyo just after the end of the video. Sawa sawa, just after the end of the video. Kumbuka ni nyumba ambayo tunauza pale hivyo Ol Kalou, seated on around 1.5 acres eh. Na unajua pale Ol Kalou ni pahali pa kulima vizuri, ni pahali climate iko sawa sana, ni pahali hata we ukikuwa nyumbani unajifeel uko home because it's the developed area, very developed, very very developed. Sawa sawa, hapo hivyo just after the video, enda hapo hivyo utaona all that. Kwa wale ambao wanapenda nipigie simu tuongee na wewe direct one on one. Ukipiga simu labda upate niko mteja, jua niko live on show, ndio maana hunipati. Nipigie tena baadaye, utanipata tuongee na wewe one on one. You go you see wewe mwenyewe, uende ufanye your search, kwa sababu mimi nasemanga si mimi nitakufanyia search, kwa sababu mimi labda naweza kudanganya, lakini wewe mwenyewe huwezi jidanganya. Kuja enda fanya search yako, kuhakikisha kwamba nyumba property iko sawa. Enda fanya search ya hiyo nyumba ya Thika, Hakikisha iko sawa wewe mwenyewe. Jifanyie search wewe mwenyewe, tumia your own team. Usiwahi taka kudanganya kwa shamba, kwa sababu hivyo ndio watu wengi mnadanganyangwa, mnapoteza pesa. Hapa hivi I'm the person who is reliable for your money. Ndio maana nakwambia swali yote niulize mimi mwenyewe. Siwezi kuletea kitu scrapped hapa. Ni sawa sawa. Back to the story. Candy, Rorin, Morris, Obina, salimieni watu.
Yes.
Hey, habari zenu? Najua mko poa.
Waambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Kandi.
Hope mko fine. Kwa majina ni Lorin.
Kwa majina naitwa Morris.
Niajeni, mi naitwa Obina.
Obina, how is you?
I'm not fine.
Why?
Nika na dream yani. Unaona? Sioni nika na dream tu. But najaribu cope na maisha juu si rahisi. Hiyo situation ilinipata si rahisi. Bado siamini.
Shida ni nini?
Yaani siamini Kandi angenifanyia kitu kaa hiyo. Ako na familia na niambie. Bado tu najaribu tu but sijarudi poa bado. So ndajaribu tu. Unajua tu lazima maisha yaendelee.
Do you know her?
Huyu si ashai kuja na alikuja na Kandi kwetu.
Home. Alikuja kufanya nini?
Aliniambia ni best ya Kandi but mi naona ni mkora tu. Si mtu mpoa, ni kaa tu Kandi best yake. But hiyo ndio siku nilimuona tu akuja kwetu.
Walikuwa wamekuja kufanya nini?
Kandi si walikuwa wamekuja kunivisit home.
Ushago sasa kwenye wazazi wako.
But mi sioni kama ni mtu mzuri tu. I don't like her. Vile tu ako na tabia, unajua mabeste wana rhyme tu, tabia za mabeste zina rhyme. But nilisikia anaitwa Lorin.
Of course.
Sijasahau jina yake.
Kwa hivyo ni kweli Kandi ushaienda kwa kina Obina?
Mimi sijaienda kwa kina Obina.
Mbona unadanganya? Si tulienda nawe kwa kina Obina? Si tulikuwa nawe kwa kina Obina? Kandi rafiki yangu, unanikana mbele ya watu tena? Obina, Kandi anakupenda.
Kama kweli Kandi ulienda kwa kina Obina, na mbona anakataa saa hizi? Na ukweli ushajionyesha, walienda na wewe kwa kina Obina. Obina, ni ukweli?
Ni kweli. Walikuja na Lorin kwetu. Siwezi danganya. Sijui mbona anadanganya.
Hebu nikuulize Obina. Kuna kitu ulisema last time. I don't know kama ilikuwa slip of a tongue ama ni the truth story, eh? Is she pregnant?
Yeah, she's pregnant.
Ako na mimba yako? Na mbona sasa ametuambia hana mimba?
Ako na mimba, sina check up inaweza fanya. Ako na mimba.
Ako na mimba na uko sure?
Jimbo niko sure ni. Hata mwenyewe anajua. Na yeye mwenyewe aliniambia kuna mimba. Mimi siwezi jua, dem ndo anajua kama kuna mimba. Boy huwezi jua kama kuna mimba.
Na mlipima? Na ukahakikisha kabisa ako na mimba?
Tulipima. Ako na yeye.
Okay.
Kandi utashikaje mimba na uko na mtoto mdogo surely? Na kwanza ni mimba ya mtu mwingine nje ya ndoa. Useme tu ukweli wa mambo. Unajua tu ile hali mimi napitia, ile hali tumepitia mpaka saizi penye tumefika. Ukuje uongeze mtoto, alafu kila kitu nafanya, alafu kuja unifanyie hivi surely. To just be honest. Mimi hata sina cha kusema hapo.
Juu ya stress umekuwa ukimpea. Rafiki yangu namtakia future poa. Namtakia Kandi future poa. Acha akuwe na Obina. Obina anampenda Obina tena sana. Na Obina anamsimamia mahitaji yote anahitaji. Muache. Wachane na yeye. Unanisikia? Ana future kwako hata kidogo. Wacha waishi na Obina.
Let me ask you a question.
What is your interest hapa hivi?
My interest ni rafiki yangu aishi maisha poa.
Mbona unampigania na wewe? Wewe ni sister yake.
Mimi rafiki yake tena wa karibu sana. Na chochote anakipitia kinampea stress, kinaniuma mimi. Siwezi taka apitie mabaya nikimwangalia kama rafiki yangu.
Mbona yeye anajifanya anakuruka?
Juu anamuogopa huyu. Anapenda Obinna tena sana. Na ako na future na Obinna.
Is it true wewe na Kandi mlienda kwa kina Obinna nyumbani?
Eh, tulikuwa kwa kina Obinna.
Mbona mlitumia muda wenu kudanganya wazazi wa Obinna, watu wazima? Wewe umesema vizuri uko na bwana, sawa?
Ndio.
Siku moja utazaa kijana. Ungetaka kijana wako aletewe bibi ya mtu?
Hapana.
Wewe mbona ulimpeleka bibi ya mtu kwa Obinna?
Juu niliona huko ndio ako na maisha poa. Huko ndio ako na life poa. Namtakia maisha poa, si maisha ya kulia, maisha ya stress kila saa. Namtakia future poa rafiki yangu.
Mbona yeye anakuruka?
Si ati ni kama ananiruka, uoga ndio ako nayo, anamuogopa huyu Morris.
Hebu mpe mic. Is she talking your heart?
Cheki Stan, unajua first of all, mi mtu hawezi niingilia life yangu. Huyu dem ametumiwa na Obinna ndio akuje akukoroge kwa kamera eti niko na ball ya Obinna sijui nini nini. Mi sijui Obinna ni nani first of all. So sijui mbona wamekuja kudanganya mbele ya kamera. Mi sina ball.
Talk to Obinna direct. Mbona unaogopa kumface?
Okay, Obinna, mi sijamuogopa, sijaogopa kumface.
Ndio huu unaona hata umwangalii.
Okay, Obinna, mi as in,
Muangalie. Muangalie.
okay, Obinna, mi sikuogopi, mi sina ball yako. First of all, mi sijai kuja kwenu. So mmejua vile mlijengana na Lorin ndio mkuje mdanganye kwa kamera ati niko na ball yenu. Hata mko ashamed mkidanganya mbele ya bwanangu shwari. Mbona mnanidanganyia? Second, mtu asiongee juu yangu juu mimi ndo najua kenye na niko interest nayo. So we na Lorin ilikuwa tu better tu mngeamka mkijikanyagia.
Surely Kandi rafiki yangu, nakutakia maisha mazuri. Huyu Morris atawezana kulea hii mimba uko nayo ya Obinna? Obinna mko na maisha poa na yeye. Mbona unakataa? Mbona unamruka mbele ya watu?
Stano, hii naye sasa itabidi onge. Lorin cheki, si uko na bwana?
Niko naye.
Si uko na bwana?
Ndio.
Utapendaje kama mtu anakudanganyia mbele ya bwanako? Utafilaje?
Si eti nakudanganyia.
Okay, so fanya hivi, fanya hivi, si hakuna factor, fanya hivi.
Naongea the fact.
Si uko na bwana, we enda utengeneze ndoa ya kwako, achana ndoa ya watu.
Juu uko na life na Obinna.
Mimi sipendi beshte anaharibu ndoa ya watu. Umekuja kuniharibia ndoa ama umekuja kufanya nini?
Si kukuharibia ndoa.
Okay, Obinna ni beshte yako ndio. Najua yeye ndiye amekutuma ukuje uharibu, si ndio? So fanya hivi, enda utengeneze ile ndoa yako ambayo uko nayo.
Ah ah, mimi nakuombea maisha poa.
Jiunganisha na ndoa yako. Life yangu, life ya mtu sijui nini, achana nao. Iwe mbaya, iwe nzuri. By this time kujua. Enda utengeneze ndoa yako.
Nakutakia future poa na Obinna.
Na Stano, mi naona tu mngetoa tu dem hapa juu.
Huyu Morris hakuna chenye anakufanyia, ila tu stress ndio anakupea.
Itakuwa tu in for just a 5 minutes tu nitampiga kofi vibaya sana.
Hauna future na yeye hata kidogo.
Stress gani napewa? Kwani we ni mimi ama wewe ndo unaishi na mimi?
Juu mimi ni rafiki yako.
First of all, unajua kwangu? Ushajua, ushaenda kwangu?
Eh. Mimi ni rafiki yako na ndio.
Ah ah, ushaenda kwangu, hiyo ndo swali. Ulienda lini kwangu?
Si tumekuwa naye kwako.
Okay, Stano, hebu uliza Morris kama ashaonanga huu dem kwangu.
Mimi nilisema toka mwanzo huyu demu mimi sijai muona, hata ndio first time mimi namuona. Hata akisema future, Kandi ananielewa vizuri sana hali yangu na mtoto. Ile maisha nakaa, hata nani mahali natafuta ya kulisha mtoto, yeye anajua venye ile mimi hupitia na vile ile situation nimekuwa nayo financially, yeye anaelewa vizuri sana. So hii vitu yote tu mimi inanishtua sana sana sana. I'm just shocked.
Chenye namtakia rafiki yangu akuwe na future mzuri. Anajifanya lakini Obinna anampenda sana. Ingekuwa ampendi angekuwa na mimba yake. Unanisikia Morris? Angekuwa ampendi angekuwa na mimba yake. Na umuache. Uachane na yeye. Sasa ni vile anakuogopa hataki kusema ukweli. Katikati yake na Obinna wako na life. Ila wewe ni stress tu unampea rafiki yangu. Muache. Unanisikia?
Cheki, Lorin, due to respect, fanya hivi. Ngoja uzae mtoto msichana. Ukishazaa, jiendekeze mchagulie bwana yenye nafaa kae naye.
But usiwahi fanya intention mbaya kuchagulia besha yako bwana nafaka na. First of all, tukiona na Mosi ulikuwa juu unasema unajua kwangu na hata Mosi hajai kukuona. So how comes najua kwangu? Ama we ni ghost? Ulikuja ukapia then ukatoka. Hmm? Unaona hii deal yenye mko nayo na Obinna haita work. First of all, hiyo time yenye Obinna alikuwa ananipea mimba ulikuwa? Ama tulienda na wewe OC nikapimwa ukajua niko na ball. Mimi sipendangi beshte Mungu. By the way, sikuja kama wewe ni beshte aina hii. For sure. Nilikuwa na kutrust kama sister yangu, but for now mambo ya urafiki imeisha na hapa.
Lorraine, Candice uko na mimba ya miezi 3. Sasa unaruka mbele ya watu. Unaruka mbele ya watu. Si umekuwa ukiniambia hiyo story kila saa. Mbona sasa unaongea hivyo? Au ndo vile Morris yuko?
Mimi ningependa Stano, mimi ningependa tu proof ya history ya mimba. Na hii ni proviwe tu kwamba watu walienda kwa kina Kandi. Mimi nataka tu proof. Ndio hii story at least niweze kusikiza vizuri sababu mimi inaniuma.
Pea Obinna akuprovie.
Ni kweli. Ni kweli ako na mimba. Ni vile anaogopa. Sijui mbona leo nikaa na act. Juma saa ingine tukua na yeye. Ananiambia oh, sijui nini nini. Ananiambia tu story mingi lakini hapa sijui mbona nikaa mbele yako anaogopa kuongea. Anakuanga sijui hadi mimi hata simuelewi sasa nikaa ni mgonjwa.
Anasema mpe proof kwamba Kandi alikuwa kwenu. Ashaenda kuona wazazi wako.
Prove labda wazazi wenyewe wakuje. Hao ndio watatoa proof.
Hapo hata mimi nitaagiri.
You are 100% sure. Anakuaccuse wewe na Lorraine kwamba mko kwa huu mpango wa kumharibia ndoa.
Mi hadi Lorraine hatujazoeana sana. Hatukuangi free sana na yeye. Lorraine best yake. Unaona? Hatuko free sana. Yeye ndo anakuwa free na Lorraine. Mimi Kandi ndo mi nafaa nauliza Lorraine shida ya Kandi ni nini? Nikaa Kandi hayuko sawa.
Okay, Stano, hapo itabidi sasa tulete hiyo proof ndo Morris ajue kama ni ukweli mimi si kwenda kwa kina Obinna. Juu tukiendelea kuongea hivi tubishane, hakuna solution itatoka hapa. Bado tutakuwa tu dilemma. So it's better Obinna alete hiyo proof. So amesema kuna proof. Obinna alete proof yenye tulienda kwao na mwenye aliniona. Hiyo tu.
The question yenye inaulizwa, are you pregnant?
Yeah. I'm not pregnant. Na ikuwe mara ya mwisho mmeniuliza hiyo swali. Mi sina ball. Na siogopi, ningekuwa na ball nasema, but siogopi mtu, siogopi Morris, siogopi Lorraine, siogopi Obinna, siogopi kamera. Siko pregnant.
Mbona unakana ama ni juu Morris yuko hapa? Boli uko nayo ya miezi 3.
Kitu tu itasaidia pia ni proof pia ya ball. Mimi nataka tu kila kitu ifanywe proof. Hapo ndio tutajua nani anasema ukweli. Nataka tu mimi nijue ukweli, kama ni kuanza kujipanga, nirudi ushago na mtoto wangu nianze tu kujipanga maisha yangu upya nikijua mazee vile kuko.
Hapo nao umegonga mwamba Morris. There's no way urudi na mtoto wangu shago kwenu. Kama ni kurudi na mtoto tunarudi sisi sote. Ama urudi kwenu uache mtoto. Si mtoto ni wangu. First of all, ni mimi ndo nimelea huu mtoto mpaka hiyo age yako. Si wewe umemlea. Juu hatungefanya DNA test tano, Morris angeruka mtoto. Juu alisharuka. Ilibidi nitafute dondo tufanye DNA test. Ndo Morris akubali mtoto ni wake. So how comes mtoto ulisharuka for the first time? Sasa hivi unang'ang'ania ukisema ati oh unataka unaenda kwao na mtoto wa nani? Ha? Tunaenda sisi sote. Kama ni tunaenda na mtoto, ndio tunaenda sisi sote nao. Second, jua sina ball. Sijui mbona unashinda kulalamika kwa hii kamera ati niko na ball. Sina ball, ama tufanye pia proof ya hiyo ball ita work. Tujuane kama niko na ball. Juu hapa tutaamini, sijui tuamini Lorraine, sijui tuamini Obinna. For the camera itabidi sana tufanye proof ya ball. After tushafanya proof ya kujuana nilienda kwa kina Obinna. Tufanye proof ya ball. Yeah. Niko tayari.
Hebu tufanyie proof wewe.
Prove labda tu wazazi wakuja confirm ama tuende hospitali wote. Juu daktari unaweza confirmia. Juu saa hiyo bado ni mimba haijamachua.
Can we get wazazi wa nani? Wazazi wa Obinna. Tunaweza wapata? Okay. So ladies and gentlemen, this is Pastor Show, the most beautiful channel. Let's meet in a bit tukiwa na wazazi hapa hivi wa Obinna. Kwa rahisi tu sana, bwanako akiona hii, huoni kama utafukuzwa kwako?
Hapana. Niko hapa kumsaidia rafiki.
Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika Town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.